Karibu tena. Asante. Naitwa Mchungaji David Njoya, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Huwa nafurahia sana kujuana na Mungu, sababu wakati sikuwa nimemjua kweli, nilikuwa kwenye giza, lakini sikuwa najua. Nilikuwa kipofu, lakini sikuwa najua. Nilipotoka kwenye giza na nikarudishiwa macho, nikaanza kuona, ndio nilijua kweli nilikuwaga kwenye giza, na nikajua kweli nilikuwa kipofu, na siwezi tamani kurudi kwenye nilikuwa, sababu mimi ni nuru ya ulimwengu na nuru ya familia yangu. Nilitoka kwa Baba, narudi kwa Baba. Baba ni utakatifu. Narudi kwa Baba, ndani yake nakaa naye ndani yangu. Mimi ni mtakatifu. Nimepona, nimeokolewa, nimekombolewa. Familia yangu itanifuata katika nuru. Mimi ni nuru. Nuru yangu iwaponye, iwaokoe na kuwakomboa. Asante, karibu tena ili tuingie katika mahubiri yetu ya siku ya leo. Nayo mahubiri yetu ya siku ya leo, mandhari, tunasema adui hata wawe wengi, Mungu humuokoa aliye wake. Hebu kwanza tuombe. Mwenyezi Mungu muumba wa vyote, wewe ndiye baba yetu, wewe ndiye nguvu yetu, wewe ndiye nuru ya ulimwengu. Ulituleta kwa nuru, kupitia nuru yako, nayo dunia wacha ipate nuru kupitia kwetu sisi ambao tumekukubali. Leo niko hapa Mungu wangu, nikitaka kugawana na watu wako neno lako. Sio mimi nitaongea nao, bali ni wewe utaongea na wao kupitia kwangu. Nitumie Mungu wangu, niongoze na unionekanie. Wewe ndiye nguvu yangu, wewe ndiye uliye na uwezo. Mimi sina uwezo bila wewe. Nimekuomba nikijua utanitumia kama tu chombo ili watu wako wafikiwe na neno lako, na ni katika jina lako kuu Yesu nimeomba na kuamini, tuseme amen. Mahubiri yetu siku ya leo inasema hivi, kichwa chake ama mandhari inasema adui hata wawe wengi, Mungu humuokoa aliye wake. Tutasoma Matendo ya Mitume 33:12 mpaka 22. Tusikie neno la Mungu jinsi linavyosema. Kulipopambauka, Wayahudi wakafanya mapatano wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Hawa ni watu wenye wameamua na wakaapa ati hakuna siku watakula chakula mpaka wakati watamuua Paulo. Nataka uone kiapo hiyo ni ya aina gani. Ujue mtu hupatwa na njaa, mtu ni kawaida apatwe na njaa. Na hawa ni watu wameungana pamoja, wakaabiana tutakula chakula wakati tutamuua Paulo. Sasa nataka uone ile kujitahidi watajitahidi ili wasimalizwe na njaa. Juu ukikosa kukula kwa muda mrefu unaweza kufa. Nataka uone ile kujitahidi watajitahidi ili wamuue mtume Paulo kabla njaa haijawalemea. Hao ni maadui wenye wameuga. Nakwambia huwa nakohoa nikianza kuhubiri, sababu naye setani hatakagi injili ihubiriwe. Sikudanganyi, nakwambia niko kwenye vita, lakini hiyo vita siipigani peke yangu, tunaipigana na Yesu. Hata simu saa hii nimeiweka kwenye power bank juu kumekuwa na jama, spiritual war inaendanga inaingia physical. Juu setani naye anakuaga na mawakala wake wengi sana. Kuna watu huwa wanazima simu, kuzima stima kwetu ikifika Friday. Sasa walizima Friday, na naambia watu ni kuzima. Mpaka jana hakukuwa. Sunday ile ingine kulikuwa tu hivyo. Ni kitu imekuwa mazoea. Usifikirie setani hajui huwa anahubiri kupitia simu, na ikikosa moto anajua haitahubiriwa hii injili. Niko kwa vita, lakini hii vita naishinda.
Kwambia wachawi wameniwinda miaka 2 mfululizo daily. Hata saa hii najua nagojewa mahali, either jioni ama saa hii nikitoka hivi takuta mtu amewekwa mahali anajua napitia, anajifanya kuna kitu anauza ya kukula, na hiyo kitu wacha hiyo tusiingie hapo tena sana, juu watu wengi mambo mingi wanasikianga kama ni story. Sasa nakwambia simu haikuwa na moto, hata saa hii naweka na power bank, nimeiweka kwa power bank, saa hii inaendelea kucharge juu iko sijui 20%. Hata nikiitoa hatutamaliza hii mahubiri. Hiyo ni kitu imekuwa mazoea. Ikifika Friday stima inazimwa juu sio kupotea, haiwezi kuwa inapotea tu kwetu na huko kwingine kuko nazo. Sasa ukifika jioni utakuta ziko, lakini Friday, Saturday hakuna, ndio simu iwe haina moto. Sasa mtu wa Mungu akiteswa hufanya hata wengine wateswe. Wengine hawajui nini inaendelea, lakini mimi najua, na hiyo ni kitu iko juu. Wale watu huniwinda, usijue, usidhani ni watu wako mbali, ni watu wako karibu na mimi sana tena, na wamefanya uchunguzi na wakajua mpaka Sunday na kujaga huku kuhubiri juu nafuataga. Hata kuna mtu naona mahali saa hii nikifanya hivi, nikipituka hivi naona mtu ako mahali, na sio kuomba anaomba, ni mimi anachunguza. Hiyo ni mambo naijua, lakini ukisikia nikisema niko kwenye vita, ukiwa mtu wa Mungu lazima uwe kwenye vita, na kama hauko kwenye vita na unasemaga uko kwa Mungu, hebu jiulize kwa nini shetani ametulia na wewe ni adui wake. Tunaonaga mambo. Hata huyu ni Paulo. Sasa hii tunaendelea kusoma, watu wanapanga vile watamuua, sio kwa sababu kuna kitu yao ameimba, lakini ni sababu yeye ako kwenye ufalme wa Mungu, naye adui aliye wa Mungu Shetani. Usifikirie ni yeye hukuja kupigana na wewe direct, na yeye huamusha walio wake wapigane na wewe. Inakuwa ni vita ya Mungu na Shetani, lakini inapitisiwa kwa watu wa Shetani na watu wa Mungu physically. Hiyo ndio vita yenye niko nayo. Nao wakaamua hawatakula wala kukunywa mpaka wakati watamuua Paulo. Mstari wa 13, na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Nataka uone watu wenye wako kinyume na Paulo. Paulo akiwa peke yake, hawa ni watu 40. Hata mimi watu wenye huniwinda sio watu wawili ama watatu, wengi nawajua, zaidi ya 10 nawajua. Basically nawajua sababu hakuna kitu Mungu kuficha mtu aliye wake. Sinakwambia hata saa hii kuna mtu amekaa mahali nikifanya hivi, nikiviruka hivi namuona amekaa pale amenionyesha mgongo. Lakini hajakuja huku kuomba, ni mimi anachunguza. Nikitoka hapa simu ndio ipigwe, ameenda mahali fulani. Agojewe mahali fulani. Sasa nilikuta watu mahali nikikuja hivi. Hao kwanza walikuwa waizi na walikuwa wamepangwa. Lakini kibahati mzuri kukawa nilikutana na askari kabla nifike pale walikuwa. Na labda wakadhani huyo askari tumeongea nao. Tena kukawa kuna Wasomali wengi pale tulikuwa tunapitana nao, wengi sana walikuwa wanakujaga huku kufanya mazoezi. Wamama na wanaume wakawa watu zaidi ya 10. Sasa pale walikuwa wamekaa tukipitana hivi, kukawa kuna watu wengi sana. Lakini nikajua tena hao walikuwa wametumwa either waninyang'anye simu, na hiyo ndio nilijua, lakini wakaogopa. Kwa hivyo ukisikia nikisema niko kwenye vita, kwa miaka 2 niko kwenye vita ya setani na mawakala wake. Lakini kama vile Paulo nao watu wameapa hapa watu 40 ati hawatakula wala kukunywa mpaka wakati watamuua Paulo. Hebu tuone kama hii kiapo yao itakuwa ya kufaulu. Na mstari wa 14, Matendo ya Mitume 23:14 inasema hivi: nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusioje kitu hata tumue Paulo. Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tu tayari kumuua kabla hajakaribia. Ujue wale watu hawamuogopi Mungu, hata kuongea uongo kwao haikuwagi kama ni kitu. Kwao kudanganya ni kitu ya kawaida.
Hawa ni watu wameapa, watu 40 hawatakula wala kukunywa kitu mpaka wamuue Paulo. Nao wameenda kwa wazee, wazee wale wanaoongoza watu mahali pale walipokuwa, nao wakawaambia vile wamepanga, hawakuwadanganya, tumepanga kumuua Paulo, na sababu hakuna haki ya kumuua ama hakuna jambo baya amefanya lenye linaweza fanya auawe. Wakasema Paulo alikuwa kwenye korokoro amefungiwa sababu ya neno la Bwana bado. Wakaambia wazee, juu sisi tukienda kwenye jemedari mkuu wa majeshi tumwambie atupee Paulo hata kubali. Nyinyi wazee juu mnaheshimika na nyinyi mnajulikana, nyinyi ndio huongoza watu, hebu tumaneni kwa jemedari mumwambie sasa ni mumudanganye. Juu mtu mwenye haogopi Mungu kudanganya kwake sio kitu, lakini mtu anayemuogopa Mungu kudanganya kwake anazikianga kweli atakuwa amemkosea Mungu, na hawezi danganya hata kuhusu mtu mwenye anajua ni adui wake mkuu. Hawezi, yeye huongea tu yaliyo ya kweli. Nao wakaambia wazee, muende kwa jemedari mumwambie kuna jambo mnataka kujua kutoka kwa Paulo, amuteremuze kwenu. Nadhani kule alikuwa amefungiwa ni mahali juu, nao wazee wanaishi mahali chini, na walikuwa wamepanga, wameambia wazee kiukweli, wakati atakuwa akiteremushwa na sisi tutajificha jiani, tukiwa watu 40 tutamtokea mara moja na tumpige na tumuue. Ikikuja kujulikana ameuawa, jemedari atapatwa na hiyo habari baadaye, sababu walikuwa wanajua jemedari hata kubali Paulo auawe bila sababu. Sababu mahali popote, aidha kuwe kuna watu wanamjua Mungu ama hawamjui, aidha kuna watu wanasema wanajua Mungu ama hawamjui, mahali popote utaona kukiwa na watu wengi, kuna mtu mmoja ama wawili Mungu hutumia. Mahali tena utaona kukiwa na watu wengi, kuna mtu wenye wanasema ni wazuri, kuna mtu mmoja ama wawili setani hutumia. Hivyo ndivyo inakuanga. Hata ukienda makanisani utakuta kuna watu huko wanatumiwagwa na setani, na ndio ukaona katika kanisa ya kwanza ya Yesu Kristo kulikuwa na mmoja alikuwa anatumiwa na setani bado akiwa katikati yao, naye alikuwa Judasi. Nao mahali popote tena kukiwa na watu hata kama hawasemagi wanamjua Mungu, kuna mtu mmoja ama wawili wanakuwa na roho mzuri ya Mungu wenye Mungu hupitia kwao akitaka kufanya jambo katika hiyo mji ama katika hiyo kikundi. Naye akawa jemedari ni mmoja wao watu wazuri, ijapokuwa labda sio Myahudi ama labda hasemi Yesu ni Bwana, bado ndani yake kuko na roho na anataka kufuata haki. Na wakajua hakuna vile akikubali Paulo auawe bila kutenda jambo lenye hukumu yake ni kifo. Mstari wa 15, basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini kwenu kwa kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tu tayari kumuua kabla hajakaribia. Mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao, akaenda akaingia ndani ya ngome akampasa Paulo habari. Naye Mungu hutenda mambo ya maajabu, sababu sio lazima Mungu akuongeleze kila wakati. Huyu ni Paulo. Paulo mtu hata alivuvua mtu akiwa amekufa. Nataka uone ako na nguvu za Mungu, lakini sio kila wakati ati Mungu ataongea na wewe kupitia kwa ndoto ama maono. Wakati mwingine atatumia watu, na ndio maana huyu ni Paulo, mtu anaongelezagwa na Mungu. Mbona Mungu asimuonyeshe? Kuna watu wanataka kumuua, sababu Mungu hutenda mambo yake jinsi atakavyo, na sio lazima ati sababu mmetokeana na yeye roho ati kila wakati jambo lolote likitokea ati atakutokea kwa maono. Ingine atatumia watu, ingine atatumia hata saini zingine, na utajua. Kama vile mi naona mtu kama yule ako pale, na najua ametumwa tu anichunguze mpaka nikitoka hapa. Mi nakwambia nachungagwa kama hata rais achungagwi hivyo, lakini wene wananichungaga nikienda mahali inajulikanaga nimeenda wapi. Hata nikitoka hapa nifike town itajulikana, juu watu wanatumagwa mpaka wanaingia gari pamoja na mimi. Hiyo ni mambo nimeona, sababu niko kwa vita, lakini vita ya mtu aliye na Mungu, Mungu humuokoa kwayo yote. Hawa ni watu 40 wako kinyume na Paulo, akiwa mmoja hivi Na wakati walikuwa wanaongea, kukawa na mtu wa ukoo wake ama mjomba wake mwenye anasikia vile wanaongea, na labda hawakuwa wanajua ni wa nyumba ya Paulo. Naye akaenda akasikia, akaambia Paulo vile amesikia. Mstari wa 17, Paulo akamuita akida mmoja akasema, mchukue kijana huyu kwa jemedari, maana ana neno la kumwarifu. Basi akamchukua akampeleka kwa jemedari, akamwambia, Paulo yule mfungwa aliniita akataka nikuletee kijana huyu kwa kuwa ana neno la kukuambia. Naye mtu aliye na Mungu, hata Mungu humpea hekima ya kufanya mambo. Paulo alipoambiwa na jemedari akajua, samahani, alipoambiwa na huyo kijana mwenye anaitwa ni mjomba wake, hata kama ni kijana anaweza kuwa ni mjomba wake, naye akaita mmoja wa askari wa pale gerezani, akajua nikiambia huyu askari enda uambie jemedari hivi na hivi, hatafikisha ripoti. Naye akatumia hekima, sababu walio na Mungu, Mungu hata huwapea hekima ya kuishi katika hii dunia yenye imejaa maovu. Akamuita akamwambia, peleka huyu kijana kwa mkuu wa majeshi ama kwa jemedari, kuna jambo anataka kumwambia. Na huyo askari akajua nikikataa kumpeleka, na labda ni jambo muhimu la jemedari, ijulikane nilikataa kumpeleka, ni mimi nitaadhibiwa. Sasa akawa hajui ni nini, ni jambo gani hili huyu kijana anataka kuambia mkubwa wangu. Naye hakuwa na lingine ila ni kukubali na kupeleka yule kijana kwa mkuu wa majeshi. Mstari wa 18, basi akamchukua akampeleka kwa jemedari, akamwambia, Paulo yule mfungwa aliniita akataka nikuletee kijana huyu kwa kuwa ana neno la kukuambia. Yule jemedari akamshika mkono, akajitenga pamoja naye kando, akamuuliza kwa faragha, una neno gani utakalo kuniarifu? Akasema, Wayahudi wamepatana kukuomba umlete Paulo chini kesho, ukamweke mbele ya baraza, kana kwamba wanataka kumpata habari zake kwa usahihi zaidi. Basi wewe usikubali, kwa maana watu zaidi ya 40 wanamuotea, wamejifunga kwa kiapo wasile wala wasinywe hata watakapomuua, nao sasa wako tayari wakitazamia ahadi kwako. Basi yule jemedari akamwacha kijana aende zake, akimwagiza, usimwambie mtu awaye yote ya kwamba umeniarifu haya. Nataka uone vile Mungu hufanya mambo yake, akitaka kumuokoa mtu aliye wake mwenye anataka kuadhibiwa ama kuuawa bila sababu. Naye amefanya wale watu wameapa pamoja vile watamuua Paulo, wakiongea mambo yao, kukawa na mtu mwenye ni wa jamaa ama wa ukoo wa Paulo mwenye amesikia yale walikuwa wanaongea, naye akapeleka habari kwa jemedari. Naye jemedari, sababu ni mtu mwenye kutaka kufuata haki, akaamua Paulo hatapelekwa kule wale walikuwa wanapanga kumpeleka watakuwa. Wacha tuendelee hapo mbele kidogo, mstari wa 23 tusikie vile itakavyokuwa. Matendo ya Mitume 23:23 inasema hivi: akawaita maakida wawili akasema, wekeni tayari askari 200 kwenda Kaisaria na askari wapanda farasi 70 na wenye mikuki 200 kwa saa 3 ya usiku. Akawaambia kuweka wanyama tayari wampandishe Paulo na kumchukua salama kwa Feliki liwali. Yule jemedari aliposikia yale yamepangwa, akapanga naye hapo hapo vile Paulo atapelekwa mahali kwingine akiwa na askari 200 wampeleke Kaisaria na askari wapanda farasi 70. Nataka uone mtu wa Mungu, Sasa amekuwa kama mfalme akiongozwa. Sasa wale walidhani atateremshwa kwa njia ile wao wamepanga, atateremshwa labda na askari wawili wamuue. Sasa amehamishwa, hajapelekwa kule wanagojea, sababu hata siku ile walikuwa wamepanga haikufika. Hiyo siku tu ikapangwa vile Paulo sasa atahamishiwa mahali pengine. Sasa akiwa ameongozwa na askari 270. Hivyo tukasema walio na Mungu, tukasema tukianzia, adui hata wawe wengi, Mungu humuokoa aliye wake kwa kupitia njia yoyote ile yenye hata mwenye anaokolewa hawezi fikiria. Nao watu 40 wakiwa wameapa hawatakula wala kukunywa, sijui kiapo yao ilienda namna gani. Kama wamekuwa wameapa hawatakula wala kukunywa mpaka siku ile watamuua Paulo. Na Paulo sasa amehamishwa mahali pengine, amepelekwa na askari wakiwa wamejihami kivita, askari 270. Sijui watu 40 hata wangejua anapelekewa njia gani, labda walijua na wakajua tukikanyaga hapo kweli tutauawa. Nayo mipango yao miovu ikawa imesambaratishwa na Mungu kupitia kwa njia yenye alipitia kupitia kwa kijana mdogo mwenye labda walimuona tu akiwa hapo wakamudharau, wakadhani hata tukiongea na asikie huyu hakuna jambo atatufanya, sababu watu wale hawana Mungu. Ile jambo wanakuaga nao sana ni dharau. Wanaangaliaga mtu hivyo hata vile amesimama, ama hata ile kazi anafanyanga, ama hata kule anaishi, wanazidwa huyu ni nini anaweza kuwa nayo. Huyu anasema anaongelezwa na Mungu, anaongelezwa na Mungu namna gani sisi tukiwa hapa? Sasa wakamwangalia wakazidwa, wakaulizana kwa akili zao, huyu hata asikie, huyu hana maana, hakuna vile yako, hakuna jambo atatufanya. Lakini huyo ndiye Mungu alitumia, sababu yeye hutumia zile, he uses the weak in his time or situations. Kizungu ilikuja na meli, usijali. Naye akatumiwa na Mungu kwa njia yoyote ile, akatumiwa na Mungu kwa njia ile Mungu aliona ndio mzuri ya kumuokoa mtume wake Paulo, mwenye alikuwa amepangiwa kuuawa akiwa hajafanya jambo lolote baya. Sijui ni akina nani wamekupangia, sijui ni akina nani wako juu yako, sijui ni akina nani wanapanga watakumaliza, sijui ni adui wa gani. Usiwaogope, hata wawe wengi namna gani, hata wawe wako na nguvu namna gani, hata wawe wametumia njia gani yenye wanataka kutumia ndio wakumalize. Mungu anasikiza. Kuna mtu ako hapo atasikia plani yao, mwenye anatumiwa na Mungu, na huyo ndiye tu atakuokoa, kama vile kijana alisikia na akamuokoa Paulo, sababu naye Mungu hakuna jambo yeye hushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza kuwa wengi kukuliko, wanaweza kuwa na connection kukuliko, sababu wao walikuwa na connection kwa wazee. Paulo hakuwa nayo hata kwa jemedari, na ndio maana lazima angetumana kijana apelekwe. Yeye angeita jemedari huko akuje akubali. Lakini hiyo njia ikionekana kama ni kidogo ama haina maana, hiyo njia ndio Mungu alitumia kumuokoa aliye wake, naye ni Paulo. Hiyo tu ndio njia Mungu atatumia kukuokoa wewe uliye wake, hata wawe maadui wako ni wengi namna gani. Njia ya Mungu kutumia kukuokoa, ako na njia mingi, lakini atatumia ile ataona inafaa kwa wakati huo. Wewe yako ni kumwamini Mungu. Nataka ufikirie. Wakati mwingine mimi naambia mtu jiweke kwa kiatu ya mtu kama huyu. Huyo ni Paulo anahubiri Injili. Ako korokoroni bila makosa yoyote. Na bado akiwa korokoroni kuna watu wanaona kuwa korokoroni kwake hawajaridhika. Sasa wanataka akufe.
Hivyo ndivyo mtu aliye na Mungu anakuaga. Naye Yesu akasema, dunia ikiwachukia, mimi ndiye ilichukia kitambo. Nakwambia kama wewe ni mtu wa Mungu, unasemaga wewe ni wa Mungu, na hakuna watu wanakuaga against you bila sababu. Jiulize swali, jiite mkutano, uulize kweli kama wewe ni mtu wa Mungu wa ukweli, ama ni wewe huwa unajidanganya uko kwa Mungu na hauko. Sababu kama uko kwa Mungu kwa ukweli, lazima shetani atainua watu wawe wanakuaga against you bila sababu. Hiyo ni ukweli, na ndio Yesu akasema hivyo, dunia ikiwachukia, alikuwa anajua dunia ni wale watu wasio na Mungu, sababu ya shetani naye anaitagwa Mungu wa dunia hii kwa wakati huu, kabla hajakamatwa na kuwekwa jehanamu, kama vile tulisikia katika mafundisho yetu ya Biblia asubuhi. Naye shetani, mtu yeyote yule anajua hayuko kwenye ufalme wake, anamuandikiaga vita na anakuwa ni adui wake automatically. Kwa hivyo kama wewe ni mtu wa Mungu, na shetani hainuagi watu wakuchukie bila sababu. Bila kwambiaga mimi ndio nilijaribiwa kurogewa kanisani, na niliposema hivyo mimi tu ndio nilipangiwa vile sitakuwa nahubiri huko mimi, na ni mimi na roho, lakini nisiseme. Wale walikuwa wananiroga, ikasemekana sasa wao ndio watakuwa wakigawa ni nani atahubiri. Sasa ndio nifoziwe ati ninyenyekee chini yao, na mimi siwezi nyenyekea chini ya ufalme wa giza. Na nikaamua sasa huko ni kutoka, na nikatoka, na ndio maana unaniona hapa bado nahubiri Injili, sababu kuhubiri nayo ni mwito. Sio lazima uhubiri ukiwa kwa nyumba. Wakati huo ukifika utatukuta tu, usipofika tutaendelea kukaa hapa, sababu neno ni la Mungu. Yeye ndio hulitengenezea njia ya kufikia watu wake. Na sababu siku hizi tuko na teknoloji hii inahubiria watu wengi sana, na Injili kuna mtu itagusa naye atamwamini Mungu kama vile Paulo alimuamini Mungu. Hata yakuje mabaya namna gani, we kaa kwa Mungu, utaongea ukweli, watu waseme ni uongo vile niliongea. Na wote wakawa wako pande yote moja, mimi nikawa niko pande yangu peke yangu, sababu mtu aliye na Mungu sio watu wengi hukuja pande yake. Ndio unaona hata wakati Yesu alikuwa anasulubiwa, watu wengi walikuwa against him, hata kama alikuwa mtu mzuri. Hakuna mtu alisimama kusema huyu mtu achana naye, hakuna kosa amefanya, sababu ni dunia ilimchukia. Nayo dunia kama haikuchukiangi wewe na unasema uko pande ya Mungu, jiulize swali, kweli niko pande ya Mungu ama niko kwa dunia? Sababu dunia hupenda walio wake. Sisi sio wa duniani, hata kama tuko duniani. Sisi ni wa mbinguni kule Mungu huishi. Ni vile tuko duniani kwa wakati huu. Kwa hivyo lazima dunia ituchukie, sababu tumekaa kwa dunia na sisi sio wa dunia. Nami nasemanga heri nisimame na ukweli, watu wote wakataane na mimi, kuliko nisimame na uongo ndio watu wanipende. Sababu ukweli hautakagi ushahidi, ukweli hujisimamiza wenyewe. Uongo ndio huitisiwa mashahidi, ndio udhibitishwe kama ni ukweli na ni uongo. Lakini ukweli hauhitaji mashahidi, ukweli hujisimamisha wenyewe. Nami nasemaga nitasimama na ukweli, na hata adui yangu siwezi muwekelea maneno ya uongo. Hata hao walijaribu kuniroga, siwezi sema walifanya kitu fulani yenye hawakufanya. Nisema tu yenye walifanya, ijapokuwa ilionekana ni mambo yangu nimepanga. Mungu ndiye anajuaga ukweli. Na tutakapotoka katika hii mwili twende kwa Yesu, itajulikana kama niliongea ukweli ama ni uongo. Mubarikiwe na Mungu, awainue, awatendee mema na awabariki zaidi na zaidi. Msiwe watu wa kuombaomba, muwe watu wa kukopesa, sababu aliye na Mungu, sisi tunaitwa wana wa Mungu. Kwa hivyo mali yote ya Mungu ni yetu. Tuamini na tuombe. Uliyetuumba, Mwokozi wetu, Baba wetu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ndio sisi tena hapa mbele yako.
Tukiwa tumenyenyekea, tunakushukuru sababu umenitumia kufikisha ujumbe huu kwa watu wako. Mwenye amenisikiliza, mwenye ananitazama, mbariki na umuonekanie. Kama hajaokoka, wacha hili neno limuguze na akubali kuokoka. Kama anachukiwa na watu, ajue anachukiwa sababu ya kuitanishwa na wewe, sababu lazima dunia ituchukie sisi ambao sio wa dunia. Onekana Mungu wetu, tuinue na utuokoe wale hawajaokoka, wale tumeokoka tudumize katika wokovu wako. Hata mimi Mungu wangu nionekanie, nipe hekima ya kujua neno lako. Huwa tu unanitumia kwa njia yoyote ile, sababu nimejipeana kwako, unitumie kama chombo. Nimeomba hayo machache nikijua umeyasikia, na ni katika jina lako kuu Yesu nimeomba na kuamini, amen. Barikiwa, inuliwa, Mungu awe pamoja nawe na ukubali kuokoka, sababu huna wakati mwingine isipokuwa huu. Thank you. Andũ arĩa athingu na oreri, e ngoro njega ciyũire tha-ĩ, nĩmĩ ciao itarĩ njambanio, ta kĩmaiguei ũrĩa marathimĩtwo-ĩ, nĩ Roho wa ma, mana riũa rĩkĩratha, rĩrathaga ndume ĩgathira, andũ othe makarĩkenera, ũthingu ũhana ta itu rĩrĩ na mbura, yarĩkia kuura anabii othe na atũmwo othe, moragirwo makĩrũĩra ngoro iria thingu na oreri, itigathayo. Ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka, nao arĩa marĩ ũthũ na ũthingu, na nĩ mathũire ũhoro wa ma, oigire metagwo ithukĩ na mĩtĩ mĩũmũ, ningĩ metagwo mĩigua, na nĩ marima ũũgĩ wothe wa ngoro ciao, meninaga naguo magakua, meciria mao magathũka o ta ma nyamũ, ngoro ciao ikarũra gũkĩra nyongo. Kĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ, kĩrĩa Roho amarathimĩire, na igai rĩrĩa makagaya harĩ Jehova nĩ marakara mahiũ, ona kĩrumi. Mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio, nĩoe maĩ ma gwĩthamba mehia mathire. Ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka.